Bwana, tunakuinua, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Bwana, tunaposhiriki neno lako, tunaomba mbingu na zikafunguke katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Thank you viewers, karibu to the Umoja Christian Worship Center. This is a revival hour na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta. We serve under Pastor Reverend Jairus Maina Mwangi, na tonight I have a word of God to share with you. Tutashiriki kitabu cha Mithali 18 mstari wake wa 10. Nitasoma maandiko inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Asante kwa ajili ya neno hilo. Kuna mambo mengi ambayo tumepitia katika maisha. Kuna mambo mengi ama challenges and storms ambazo maybe tumepitia katika maisha, lakini tonight the Bible inatu encourage ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara, ya kwamba wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Kuna watu tumekimbilia mambo ambayo hayajatupa faida. Kuna watu ambao tumekimbilia manyumba ya kifahari tukifikiria ama tukidhania kwamba kuna faida kule, lakini jioni ya leo nataka nikukuhakikishie wewe ambao unanisikiliza, wewe ambaye uko chini ya sauti yangu, ya kwamba even tonight, ya kwamba jina la Yesu ni ngome imara. Ni kumbe tuna jina moja ambalo sisi kama wanadamu tunapaswa kulikimbilia ili ya kwamba tukaweze kuwa salama. Ninajua ya kwamba kuna kipindi unapitia ambayo umelia umelia, lakini ninataka nikuhakikishie ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupatia faraja. Biblia inasema ya kwamba kilio kinaweza dumu usiku, lakini furaha yaja asubuhi. Naomba ya kwamba asubuhi na kukapambazuke katika maisha yako, ili ya kwamba nawe ukaweze kuwa na kicheko, nawe ukaweze kuwa na furaha, nawe ukaweze kuwa na amani. Ile biashara yako, shughuli zako zikaweze kuwa na amani. Kule kazini ni kutangazia amani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kukapambazuke katika hiyo biashara, kukapambazuke hata katika hiyo elimu, kukapambazuke na hata katika ndoa yako, kukapambazuke na hata katika mahusiano yako katika jina la Yesu. Wapendwa wa ndugu mnayenisikiliza, ninapenda kusema ya kwamba tukaweze kulikimbilia jina la Yesu Kristo ili ya kwamba na sisi pia tukaweze kuwa salama. Bwana alibariki andiko, Bwana abariki kila mmoja aliyoko chini ya sauti yangu. Bwana abariki wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao umechukua muda wako, wewe ambayo umeketi. Ninaomba ya kwamba neema ya Bwana ikaweze kushuka juu yako, neema ya Bwana kikaweze kushuka juu ya familia yako, ikaweze kushuka na hata kule kazini kwako, na Bwana akaweze kukupa amani, akaweze kusababisha amani na kila mtu ambaye anakuzingira katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante, karibu.